Leta vile matelefone wabile emo ya vile mobochi bwafoni nyumba yenu iyote ndofoni mubimo pangelwa inga chibelombele longewe kyofoni mubimo isanga ole nyumba chamanga kila familia tenda mwebwa saimo na benu muliomi kila ntwata kitenda ona inge chakinga mboka yose ole mtonga utongwelenge na bana twalosaka bole twanusukuta oele byalonda toma ya esasa mashile masa omubunjwa foto iyeleka miechi ivicha koto bibyo mule na bande chibele aleto tobile twetela liyo bela ija epigwe makofi. Leo tunaletewa redio Mbavu TV, ni kwa maendeleo zaidi kwetu. Shabana malengo ya Mbavu TV ni kuelimisha, kuburudisha, kuhabarisha, lelelelele na kusaidia jamii.
Yes, bana, inakuwaje ndugu wapenzi watazamaji wa Mbavu TV? Bana, uko nami mtangazaji wako Kudra Behind the camera akiwepo my big brother ama big shooter JM. Bana, leo nakwambia kwamba tupo location. Location ambayo ina wimbo ambao umeandaliwa na wasanii wawili. Ipo Bella Mimuka na ambapo amemshirikisha Jackson wa Kizazi Kipya. Hawa akina mama unaowaona hapa ni akina mama ambao wameshiriki kwenye tuseme kwenye ile michezo ya kiasili asili hapa kwetu ya Kibembe. Haya, ile ya mahuno nini mabega ndo ambapo wameshiriki hapo. Na kwenda kuishi nao kwa siku ya leo. Uko nami Kudra behind the camera akiwepo JM. Kama ndio the first time natembelea hapa, fanya kusubscribe, like, comment, tutakumehishi kijanja zaidi kwa uhakika wa kuzipata update zetu kwa haraka zaidi papo hapo. Tunaishi nao kwa siku ya leo. Eh bana. Habari size mama. Eh bana. Wa kwanza nakata habari size mama.
Salama.
Uko poa?
Nile mbembe.
Ole bile.
Nile mbembe.
Ole bile.
Nile sawa.
Waendelea vile kwanza.
Tuendelea sawa.
Eh bana, kama unavyosikia hapo lugha ambayo inakwenda kuongeleka hapa ni ya Kibembe. Wanasema kwamba wao ni Wabembe, hatuwezi tukaongea Kiswahili, tunaongea lugha ya asili. Labda umeona bile kwanza ina location ya Lono Lusuku.
Ili sawa.
Ili sawa. Labda ile itobe ni kwanza ya tuma kwanza uchu eno ngoma itwana.
Ili juu ya makililisho.
Makilelesho. Labda ino ngoma mumpika no ile na idea beni vile.
Ili na namona ili sawa.
Idea ya ino lwembo.
Ili lwimbo ya ikana ili lwimbo lwa usu ukimu.
Ukimwi. Labda owe waifunza itobeni kwanza.
Ukimu. Ine najifunza tujikingie bantu baachana changana bulwachi bukimu bulwachi bwasona bumwambukiza gela manga manga.
Labda ifuata na nyimbo chose cho tumia ino ile nyimbo ya anga.
Shile ne sabu shina imange sabu mpaka chile manga.
Ukiuchwa beni bila. Ukiuchwa beni bila.
Ni kibuchi bwana milenga mwajuma.
Ile ainga ano awe achi a ine nyamwenji.
Nyamwenji.
Eh bana, kama unavyosikia hapa anasema kwamba na miaka 7 kwenye kazi hapa ambayo naifanya ya kushiriki kwenye baadhi ya ngoma ngoma ambazo zinazofanywa hapa kwetu za asili. Labda china lenu group yenu kibochiwa vile vile.
Tukivuchiwa mama walezi wa watoto kambini Nyarugusu.
Mama walezi watoto kambeni Nyarugusu. Habari sasa mama.
Salamu.
Uko poa?
Nilibyangi.
Unaendeleaje?
Nili sawa.
Labda siku ya leo unaionaje kwanza?
Siku ya leo inapendeza.
Inapendeza. Labda ni kitu gani ambacho tunachokiona kinachokupendeza kwanza kwa siku ya leo?
Kitu cha kwa siku ya leo nimefurahiwa tu na kazi yetu ambayo tunafanya leo.
Ya tunakuwa upo location.
Tupo location.
Labda habari ya kuja location kwanza ulipata pataje kwanza?
Mimi kuna msanii ametupenda na akajisikia ateze na sisi.
Acheze nawe. Labda una miaka mingapi kwenye group lako ile hapo?
Hivi nina miaka 6.
Una miaka 6.
Ndio.
Labda ni mafanikio yapi ambayo unayaona kwenye hili group lako?
Mafanikio yetu ni ya kuendeleza kundi yetu. Yani tunaona kama vile kundi yetu inaendelea, hatuna uoga na kundi.
Inaendelea. Labda mtu ambaye anaweza kuwa na maswala kujiuliza hili group lenu linalenga nini na lina nia na mazumuni ipi ya kuwa hapa kwetu?
Mazumuni ya kundi yetu, mazumuni ya kundi yetu ni kupoteza, yani mazumuni ya kundi yetu inalenga kupoteza kwanza, hatuna kazi kambini. Inatufundisha tuwe na upendo, inatufundisha kupenda watoto kwa sababu kazi yetu sisi ni kulea watoto. Kutoa watoto hospitali, yani ni kazi tu ya kufurahisha watu.
Tukiangalia kazi ambayo mnaifanya hapa, nyimbo ambayo mnayo shoot hapa ni nyimbo inaenda na jina kwamba tujikinge na sida. Kwa kumejifunza kwanza kitu gani na title ya hii nyimbo?
Huu wimbo umenifunza tuachane na mambo ya ngono.
Mambo ya ngono.
Ndio tujifunze.
Labda mpaka mje kwenye upande wa ngono, mmeona kitu gani kwa upande wa hapa kwetu ama kwa vijana hapa kwetu au wale watu ambao washakuwa tayari watu wazima?
Kwa upande, kwa sababu tunaona watu wameshasereka sana.
Mmeshasirika sana.
Kuna watu wameshasereka sana. Yani inatufunza Tuachane na mambo ya ngono yani.
Tuachane na mambo ya ngono. Unaitwa nani vile mama?
Tuachane na mambo. Naitwa Riziki.
Unaitwa Riziki. Umesema una miaka mingapi kwenye kazi yako hii hapa?
Ndio. Miaka 6.
Miaka 6. Una watoto?
Nina watoto.
Labda unatamani atokepo mtoto wako mmoja naye aje kujiunga naye kazi.
Mtoto wangu anaweza akajiunga akipenda.
Yeah.
Juu hii ni kazi ya kujitolea.
Akipenda. Eh bana. Hii hapa TV yako janja zaidi ambayo inaitwa Mbavu TV. Uko nami Kudra behind the camera ikiwepo my big brother, my big shooter JM. Kama mnavyoshuhudia kina mama hapa wapo location. Eh bana, hao utakwenda kuwashuhudia kwa ngoma ambayo inaandaliwa na Bila Mimi na Jason wa kizazi kipya, ambapo title ya nyimbo inaenda na jina la Tujikinge na Sidasi. Hapa kuna vitu vichache tu ambavyo labda pengine unaweza kuwa unajiuliza kwa nini tujikinge na sida. Wanasema kwamba vijana hapa kwetu wengi wameathirika, na wanasema kwamba tujikinge na wale vijana ambao sasa hivi tunaendekeza endekeza ngono nini, tunakuwa tunakutwa sana na huo ugonjwa. Tunaweza tukasikiliza wimbo huu hapo na bonge la information ambalo litakwenda kukufunza. Eh bana, fanya kusubscribe, like, comment. Utakuwa umeishi kijanja zaidi. Na akina mama hao tena wanaenda zao kule kushuti ngoma. Eh bana, nami nasema kwamba tushuhudie kwanza location hii hapa. Tutakwenda kupiga ingine story moja mbili tatu baadaye. Fanya subscribe, like, comment, tutakuwa kijanja zaidi. Kwa nami mtangazaji wako Kudra, makamera kipa ma big shooter, ma big brother JM.